Mwanaume alimfumania mke wake ndani ya chumba chake. Ilikuwa ni siku moja alfajiri na mapema sana. Mwanamke alishtuka, lakini cha kushangaza akajikuta amelala na mwanaume ambaye siye mume wake. Akakurupuka akamwamsha huyo mwanaume na kumwambia, we ni nani? Kwa nini imetokea hivi? Kwa nini umelala na mimi? Yule jamaa akajibu kwamba uliniambia kwamba mme wako hayupo vizuri kitandani na umeniappreciate sana. Yule mwanamke akasema, hivi unajua kama mimi nimeolewa? Kwa nini unalala hadi sasa hivi nyumbani kwangu? Naomba uvae nguo uondoke, sihitaji mazungumzo yoyote yale na wewe. Ndani ya muda mchache mlango ukawa unagongwa na huyo alikuwa ni mume wake. Akawa anasema, mke wangu, mbona umelala sana? Nimefika, uko wapi? Basi huyu mwanamke baada ya kusikia mume wake amewasili, haraka haraka sana akaanza kumuharas jamaa kwamba ajifiche, ikiwezekana mume wake asimuone. Ndani ya sekunde chache mume wake akawa ameingia chumbani na akakutana nao face to face. Mume akamwona mke wake akiwa kitandani, lakini kuna jamaa mwingine ambaye yupo kifua wazi ambaye ndiye aliyemfumania naye. Jamaa kwa hasira sana akamchukua yule jamaa aliyemfumania, akamsukumia mbali huko, akamfukuza akatoka nje, akafunga mlango. Akamrejea mke wake akawa anamwambia, imekuwaje kunisaliti huko nje? Umeona ni bora umtafute mwanaume unayempenda umlete ndani ya nyumba yangu. Kiukweli hii hainiingia akilini. Basi kwa sababu haujaniheshimu, umenifanyia kile ambacho unaona wewe ni sahihi katika maisha yako, mimi naridhia, mimi nakuacha, ishi maisha yako, lakini ninataka talaka. Mwanaume huyo akafunga mlango akaondoka. Kiufupi, huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke ambaye anajiweza sana. Alikuwa amejiwekeza, alikuwa ana pesa za kutosha sana. Akaoana na huyu jamaa, jamaa akiwa ni mshikaji tu ambaye pesa hana za kutosha, ana pesa kishikaji, pesa za kula nyama ya mbuzi tu alafu zinamuishia. Basi huyu mwanamke akawa anajiuliza maswali mengi kwamba imekuwaje nimelala na huyu jamaa, huyu jamaa ni nani? Basi ikabidi aende moja kwa moja hadi kwa rafiki yake na kumuuliza kwamba jana usiku ilikuwaje, nimejikuta nimelala na mwanaume ambaye sijui nimefikaje naye nyumbani kwangu. Rafiki yake akamwambia, kiukweli jana tulivyotoka kwenye pati tulikuwa tumelewa sana, mimi na wewe tulikuwa tumelewa sana, angalau mimi nilikuwa naweza kujielewa, lakini kuna muda ulikuwa unatafuta funguo yako ya gari ukawa unahitaji kuondoka. Akatokea kijana mmoja hivi ambaye ni handsome boy, akasema yeye atachukua jukumu la kupeleka nyumbani kupitia gari yake. Basi huyu mwanamke akashtuka, akamuuliza huyu jamaa alikuwa ni mrefu, mwembamba, ana nywele fulani hivi kama za blue bahari. Basi yule mwanamke akamwambia, ndio huyo ambaye uliondoka naye, lakini si umefanya naye kwa mara moja tu, sio kesi, usiregreti sana. Huyu mke wa mtu akamwambia rafiki yake kwamba sikutaka iwe hivyo, ilikuwaje nikalewa sana mpaka nikapitiwa kiasi hicho na nikaondoka na huyu mtu, nikaenda naye hadi nyumbani na nikalala naye hadi asubuhi. Yule rafiki yake akamwambia, basi mmeenjoy sana, si mmefanya kuanzia usiku hadi asubuhi? Yule mwanamke akasema, hapana, mimi namheshimu sana mume wangu, mimi nimeolewa rafiki yangu, sikutarajia kama hii issue itatokea. Rafiki yake akamwambia kwamba mume wako si amesafiri, hakuna kibaya ambacho kinaweza kikatokea. Akamwambia, mume wangu amerudi leo asubuhi na amenifumania na huyu mwanaume, kwa hiyo sina namna. Ikabidi mwanamke huyu apige simu kwa mume wake amwambie, sawa, nipo tayari kwa talaka, ninakupa talaka. Kwa wenzetu talaka zinachukuliwa serious sana. Ukitoa talaka basi kama ni utajiri mtagawana pasu kwa pasu. Ndivyo ilivyokuwa. Basi mwanamke akatoa talaka, ikawa ni mgawanyo wa sawa kwa sawa, yani mali ambazo mwanamke anazimiliki atagawana sawa na mshikaji. Lakini mwanamke akawa amerudi nyumbani, anaendelea kupanga vitu vyake. Katika kuendelea kupanga vitu vyake, akaangalia chini ya uvungu, kumbe wallet ya yule jamaa ilikuwa imeanguka. Kwa sababu alikuwa hana namba yake ya simu, alikuwa hana mawasiliano naye yoyote yale. Ikabidi akaangalia katika wallet, akakuta kuna business card ambayo inamuonesha huyu jamaa ni nani, anaishi wapi. Basi huyu mwanamke akampigia simu jamaa, akamwita, Andy, uko wapi? Jamaa akamwelekeza alipo, na mwanamke ikabidi afunge safari na kwenda kumpelekea wallet yake. Alivyofika huko, mwanamke kiustaarabu sana akamwambia jamaa kwamba naomba unisamehe sana kwa asubuhi, kama nilikujibu vibaya, kama nilikuongelea kiukali sana, ni sababu tu ya matatizo yaliyotokea, kiukweli naomba unisamehe. Basi Sawa, nimeishi na mume wangu kwa takriban miaka 10, lakini ametokea mjanja mmoja amevuruga mahusiano yangu kwa siku moja tu, ambaye ni wewe. Chukua hii wallet, kwa sasa sina kitu. Mimi nitakuwa ni mtu ambaye ninalala kwenye gereji. Mimi nitakuwa ni mtu ambaye ninasubiri watu wengine wale na mimi ndo nile. Ninaenda kuanza maisha yangu mapya. Talaka imetolewa na kila kitu nimemwachia mwanaume wangu. Basi kwa sababu mwanamke ndiye alikuwa amefanya kosa na akajiona yeye ndiye ambaye anakosa, akamwambia mume wake, basi sawa, mimi nakupa talaka na kila kitu kilicho changu baki nacho. Sasa huyu jamaa ambaye alifumaniwa na huyu mwanamke ambaye ni mke wa mtu, ikabidi aingie ndani. Kabla hajaingia ndani, akaguswa na yale maneno ya yule mwanamke kwamba sawa, mimi sina kitu sasa, nitaishi gereji. Wewe ndiye ambaye umevuruga ndoa yangu, nimeishi na mume wangu kwa takriban miaka 10, lakini kwa usiku mmoja tu umevuruga ndoa yangu. Na mimi nitaishi kwa kula chakula ambacho watakuwa wamebakiza watu wengine. Jamaa kwa sababu ana roho ya kibinadamu, naye ana damu ambayo rangi yake ni nyekundu, akaingiwa na huruma sana. Mwanamke akiwa analia, analia sana tena sana. Jamaa akamfuata na kumfuta chozi yule mwanamke na kumwambia, naomba unisamehe, mimi ni nguruwe mmoja tu ambaye ni mjanja mjanja, lakini yote haya ni kwa sababu ya pesa. Mwanamke akamuuliza, vipi, mbona sikuelewi, unasema hivyo kwa sababu gani? Jamaa ikabidi afunguke amwambie yule mwanamke kwamba mimi nimelipwa kufanya hivi, sijafanya hivi kwa ridhaa yangu, ama wewe haujafanya hivi kwa ridhaa yako. Yale ni madawa ambayo yalikulevya, mimi nikakufanyia hichi ambacho nimekufanyia. Jamaa akaendelea kumwambia yule mwanamke, akamwambia, na ile pati ambayo iliandaliwa mume wako ndiye aliandaa, marafiki zako walikuwa wanajua nini ambacho kinaendelea, na mimi pia ndiye niliandaliwa kukufanyia huu mchezo ili mume wako ajipatie utajiri kupitia wewe. Basi mwanamke akanotice kitu kimoja, akajiuliza maswali mengi sana. Ina maana hadi rafiki zake wamemfanyia huu ubaya? Basi akabaki ni mtu ambaye yupo njia panda. Sasa kwa sababu ubaya tayari umetokea, mwanamke akamwambia yule jamaa, kwa nini hukuniambia mapema mpaka sasa haya yote yametokea? Lakini bado tuna muda, kwa sababu mimi nimefanyiwa hivi, wewe kuwa mjanja, tengeneza pesa mara mbili. Tengeneza pesa kwa mume wangu, lakini tengeneza pesa kwangu. Mimi nitakulipa pesa pia ufanye mchezo. Kwa sababu mume wangu amekulipa pesa, wacha na mimi nitakulipa pesa. Kweli bana, mwanamke akili aliyoitumia ni kwamba akamtuma jamaa aende kwa yule mwanaume akamlalamikie kwamba makubaliano walikubaliana atamlipa milioni 4 mchongo ukifanikishwa. Na kweli akamlipa milioni 4, akamwambia kwamba kuna pesa kama bilioni 1 hivi ndiyo ambayo anaitegemea ataipata baada ya kutalakiana na mke wake. Kwa hiyo wakitalakiana atamuongeza pesa. Basi huyu mwanamke ikabidi amwambie jamaa kwamba nenda kwa mume wangu kamlalamikie kwamba wewe uliniambia utaingiza bilioni 1 ukitalakiana na mke wako, lakini mke wako mbona ana fandi nyingine ambayo aliifungua ina takribani bilioni 7. Mbona hizi hujaniambia? Ina maana huu mchongo unataka unufaike peke yako rafiki yangu, hiyo kitu haiwezekani. Kweli basi yule jamaa ambaye alifumaniwa ikabidi amfuate tena jamaa amwambie, mshikaji wangu, ule mchongo uliniambia utaingiza bilioni 1, lakini mimi usiku ule nikiwa na mke wako tuna enjoy, nikiwa nimemlevya, alizungumza maneno mengi sana. Moja kati ya maneno ambayo alizungumza ni kwamba kuna fandi ambayo alifungua ama mfuko alioufungua umemuingizia takribani bilioni 10. Kwa hiyo ina maana wewe ukitalakiana na huyo mwanamke, ina maana pia hizi pesa kuna possibility kubwa ya kuzipata wewe. Sasa kama kuna uwezekano siku ambayo mtakuwa mnapeana talaka na mwanasheria akiwepo, wewe pigania huku katika hiyo fandi, kwa sababu huko ndiko ambako kuna pesa nyingi. Ukizipata hizo pesa utagawana na mimi, ni ahidi utanipa bilioni 1. Basi wakaidiana na jamaa muda huo huo akamuongeza mshikaji kama milioni 3 hivi, akasema we shika hii. Basi kesho, kwa sababu tunaenda kukutana na mwanasheria, mimi nitakomalia katika huu mfuko ili tuzipate hizo bilioni. Kweli bana, siku ya kesho ikafika, jamaa akiwa na mpenzi wake mpya akiwepo mwanasheria, Akiwepo na yule mke wake, wakaenda kwa ajili ya kuandikishana talaka. Kweli mwanasheria akatamka kwamba wewe na mke wako talaka imetolewa na utakuwa una umiliki wa pesa ambazo ni dola za Kimarekani 300,000. Mwanasheria kitu alichokizungumza akamwambia jamaa kwamba kwa sababu umeachana na mke wako, talaka imetolewa na mke wako, basi kuanzia leo utakuwa una umiliki wa mashamba, wa viwanja na pesa taslim na uwekezaji ambao mke wako alikuwa ameuwekeza, lakini pesa taslim bilioni 1. Sasa huyu mume wa huyu mwanamke kitu ambacho alichozungumza ni kwamba hapana, inabidi tubadilishe mkataba. Huyu mwanamke kuna fandi nyingine ambayo anayo, na hiyo mnaizungumziaje? Yule mwanamke akamuuliza, umejuaje kama hii fandi ipo? Jamaa akamwambia aliyekuwa mke wake kwamba hii ni siri yangu, sipaswi kuulizwa maswali mengi. Basi jamaa akasema, mimi nahitaji hii fandi ndiyo iwe yangu, na hivyo vitu vingine vyote mwachie huyu aliyekuwa mke wangu. Sawa, mwanasheria akakubali, akamwambia basi kama umeona iwe hivyo basi sawa. Akampa mkataba wa sainishane, jamaa akatia sahihi yake, lakini mwanamke akatia sahihi yake. Kumbe mwanamke akili yake aliyoifanya akatengeneza fandi ambayo ndani yake kuna dola 2 tu. Ina maana kama mume wake atachagua hiyo fandi na vitu vingine atamwachia mwanamke wake, ina maana katika hiyo fandi wakigawana watagawana dola moja moja. Ina maana mwanamke atachukua dola 1 na mwanaume atachukua dola 1. Kweli bana, huo mkataba ndicho kitu ambacho ulikuwa unasema kwamba mwanamke atachukua nusu na mwanaume atachukua nusu. Mwanaume kwa sababu aliambiwa katika hiyo fandi kuna bilioni 10, akaamini kwamba watagawana bilioni 5 kwa bilioni 5. Ndiyo akili yake, lakini matokeo yake yakaja kuwa tofauti. Ina maana katika dola hizo mbili waligawana dola moja moja. Kweli mkataba baada ya kuandikishana na mwanasheria akachukua dola 1 kutoka kwa yule mwanamke, akasema okay, share yako ni hii hapa katika huu mkataba ama katika hii fandi. Mwanaume akapewa dola 1 na mwanamke akabaki na dola 1. Na ile bilioni 1 viwanja na uwekezaji wa mwanamke vikabaki kwa mwanamke kama mkataba ulivyosainiwa. Kweli jamaa akabaki patupu na mbinu yake aliyotaka kuitumia ili kumdhulumu mke wake pesa zake zote ambazo alikuwa anazimiliki. Basi mwanamke akasema, kama mlikuwa mna akti, basi mimi ndiye mjanja, mimi ndiye profesa, mimi ndiye ambaye nimeshikilia kalamu na nimeshinda huu mchezo. I'm the winner, nimefanikisha kukifanya kile ambacho mlitaka kukifanya nyie. Basi nashukuru kwa yote ambayo mmeyafanya, nashukuru kwa kuniharibia moyo wangu, nashukuru kwa kuniumiza, nashukuru kwa kuharibu saikolojia yangu. Nyinyi wote wawili, wote tokeni nje. Basi mwanamke na jamaa wakatoka nje, maisha ya mwanamke akayaanza upya. Mimi na imani kuna kitu kikubwa sana ambacho umejifunza kupitia hii makala, lakini we kama ni mgeni, hii inaitwa Bongo Star Media, mimi naitwa Jimmygodfrey. Tafadhali niachie maoni katika sehemu ya comment, niambie nini ambacho umejifunza kupitia hii makala ya kipekee ya leo ambayo nimekusimulia. Siku njema iwe nawe. Bye bye.